Asante sana na nawashukuru sana. Kama nilivyosema awali kwenye semina kwamba ajenda hii kwa ujumla wake ni ya Mheshimiwa Rais mwenyewe, na kama nilivyosema yeye ndo kinara wa nishati safi ya kupikia katika Afrika na dunia, kwa sababu hata na hakika hata ninyi mnaona anavyoongelea swala hilo, na hiyo inatokana na sababu mbalimbali kwamba katika swala zima la kupika, ukipika kwa kutumia nishati chafu inaleta shida kubwa sana za kiafya, kimazingira, hata kiuchumi. Lakini tukiongelea swala zima la kiafya ni kwamba takwimu kwa sasa zinaonyesha kwamba watu takriban 33,000 wanafariki kutokana na matumizi ya nishati chafu kama nilivyosema. Kwa hiyo kutokana na hayo yote ikaonekana kwamba ni vema kuamua kama taifa kwamba twende katika matumizi ya nishati safi ya kupikia, na ndio maana mpaka sasa hivi tuna mkakati ambao ni mkakati wa miaka 10 kuanzia 2024 mpaka 2034, lakini lengo kuu ni kuhakikisha kwamba Watanzania 80% wawe wanatumia nishati safi ya kupikia ifikapo 2034. Na ndio maana pia unaona juhudi nyingi sana, umeona REA kazi anayoifanya na mafunzo aliyoyatoa kuelekeza kwamba hivyo vifaa vitumikeje au majiko. Kwa hiyo kasi ni kubwa na hata ruzuku inakuwepo katika mitungi ya gesi, majiko banifu, angalau kuhakikisha kwamba Mtanzania anapata hiyo nishati safi ya kupikia ili kusudi twende katika hiyo 80% kwa sababu ndo lengo. Na hapa katikati lazima tutakuwa tunajitathmini kwamba spidi tunayokwenda nayo iko sawa, tunaelekea kwenye 80 au tuongeze, kwa sababu nia na malengo ikiwa zaidi ya 80 kufika 2034 itakuwa nzuri zaidi na spidi iko vizuri. Nafikiri unaona kazi zinazofanyika, taasisi ambazo ziko chini ya wizara zinavyofanya kazi. REA umeona kazi zake, TANESCO ana masuala ya majiko ya kutumia umeme. Kwa hiyo kazi ni kubwa ambayo inafanyika, na nawaona waheshimiwa mawaziri, kwa mfano waziri wetu, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, kazi anayofanya kuhakikisha kwamba mkakati ambao tunaongelea sasa unaweza kutekelezwa kwa ukamilifu kwa 100%. Kwa hiyo
Kwa sasa ni asilimia ngapi kwa watumiaji wa nishati safi?
Na utazame kamera pia.
kwa sasa hivi katika huu mwezi tuko katika kufanya tathmini tangu mwaka 2022, siku ile ambayo Mheshimiwa Rais alielekeza kwamba utengenezwe mkakati. Tunafanya tathmini katika mwezi huu tuone tumeshafikia asilimia ngapi, kwa sababu kama nilivyosema kwamba mpaka sasa ni chini ya 10%, ni chini ya 10% ambayo ni mahesabu yaliyochukuliwa kipindi cha nyuma. Kwa sasa hivi nataka tuangalie sasa baada ya hiyo 2022 mpaka leo hali ikoje, tupate asilimia. Sasa kuanzia pale tutaanza kujipima kuona tumefikia wapi.
Kwa upande umesema kwamba takriban asilimia sasa watu 33,000 wanatumia wanaathirika na matumizi ya nishati ambayo ni chafu, si ndio?
Matumizi ya nishati chafu, yes.
Sasa mmepanga kwa mwaka labda mwe mnaokoa asilimia ngapi ya watumiaji wa nishati ambayo sio salama, ili mwisho wa siku tuweze kufikia kuweza kuwezesha afya salama pia?
Asante sana ndugu mwandishi. Nafikiri hoja ambayo nimeisema ni kwamba nia na malengo tunataka tuhakikishe kwamba tunafika 80%, na kitendo cha kufika kule kwenye 80% hiyo namba itashuka kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo itaendana na namna gani tunavyoendelea kupandisha asilimia ya Watanzania wanaotumia nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo naamini kwa juhudi ambazo zipo asilimia hiyo itapungua sana. Kwa hiyo naweza nikasema hivyo katika hilo.
Kwa wale mnaokutana nao hasa hasa wananchi, sana sana ugumu unakuwa wapi katika kutumia nishati safi?
Wananchi sana wanachokisema kwamba ugumu uliopo Katika kutumia nishati safi ya kupikia. Kwanza kitu kingine ni ile imani. Unajua imani ipo kwamba kuna vyakula ambavyo ukipika kwa kutumia mkaa vinaiva vizuri na vinakuwa na ladha nzuri, sawa, lakini wakitumia nishati safi ya kupikia kwamba hiyo ladha haipo. Lakini tunajaribu sasa kuhamasisha, kuambia Watanzania kwamba ukitumia nishati safi ya kupikia kupika chakula, ladha ni ile ile, inawezekana ikawa ni nzuri zaidi kuliko vile ambavyo walikuwa wanafikiria. Na kitu kingine wanasema kwamba haipatikani. Sasa hiyo haipatikani, sasa serikali kupitia ule mkakati, malengo ni kwamba inabidi kuhakikisha kwamba nishati ile inapatikana na unafuu wake unakuwepo. Na ndio maana REA akasema kwamba kuna punguzo kuna punguzo ambalo lipo au ruzuku, kwamba unaenda kununua mtungi wa gesi lakini ukiwa na punguzo, alafu majiko banifu yakiwa na punguzo. Hiyo ni kuhakikisha kwamba ikimfikia mwananchi aipate, sio kwamba ananunua leo kwa mfano mtungi alafu ile gesi ikishaisha anashindwa kwenda kuweka. Kwa hiyo mazingira hayo yanatengenezwa, na hata kwenye mkakati imeelekezwa kabisa kwamba lazima kuangalia namna ya kushusha bei ile. Ndio hiyo ambayo sasa nasema kwamba REA tayari ameshakuja na huo mkakati wa kupunguza, kuweka ruzuku. Kwa hiyo tunaamini kwamba hii nishati safi ya kupikia itapatikana na itakuwa nafuu na iwe rahisi kuitumia. Kwa hiyo tunakwenda katika namna hiyo kwamba kuhakikisha kwamba inashuka na hizo wasiwasi za wananchi kusema kwamba bei iko juu, hazipatikani. Sasa kupitia mikakati hiyo ambayo tumejiwekea, naamini hiyo sasa hayo malalamiko yatakuwa yameondoka, na hiyo ndio nia ya serikali kuhakikisha kwamba nishati safi ya kupikia inapatikana kwa urahisi. Mtu aone urahisi badala ya kusema ngoja nikatafute kuni, njia rahisi aone ni kutumia nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo hilo ndo lengo la serikali.
Kwa majina naitwa Advera Mwijage, ni mkurugenzi wa teknolojia za nishati jadidifu na mbadala, niko wakala nishati vijijini. Sisi kama REA tumealikwa kwa ajili ya kushiriki katika semina ya utoaji elimu kuhusiana na masuala zima ya nishati safi ya kupikia hapa katika eneo la Ushirombo lililoko Bukombe. Tunashukuru kwa wale ambao wameona umuhimu wa jitihada za serikali mpaka wakaandaa hii semina ambayo imehusisha kina mama zaidi ya 1500. Huu ni ukombozi mkubwa kwa sababu ukimfundisha mama umefundisha jamii nzima. Sisi kama REA, elimu tuliyotoa hapa ni kuhusiana na aina mbalimbali za nishati na namna ya kuzitumia. Mpaka sasa sisi kama REA tumekwisha kusambaza mitungi ya gesi zaidi ya 85,000 ambayo iko tayari inatumika, wananchi wanatumia. Lakini sasa hivi tuko kwenye awamu ya pili ya usambazaji wa mitungi ya gesi ambayo tutasambaza mitungi 452,445, na mitungi hii itasambazwa katika mikoa yote nchini, kwa maana kwamba kila wilaya itapata mitungi 3,225. Mradi huu umekwisha kuanza. Wakandarasi watoa huduma ambao ni wasambazaji wa hii mitungi wamekwisha kuanza katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, na kwa hapa kwenye mkoa wa Geita aliyeshinda kazi hii ya kusambaza mitungi ni kampuni ya Manjesi, na leo mitungi hiyo inatolewa kwa kina mama kutoka kwenye kata mbalimbali za maeneo haya. Lakini kwenye upande wa majiko banifu, sisi kama wakala, majiko banifu yale ya familia tumekwisha kusambaza zaidi ya majiko banifu 4,200, lakini sasa hivi tuko kwenye hatua za mwisho za kupata watoa huduma kusambaza majiko haya maeneo ya vijijini, ambayo tutaanza na majiko 200,000. Lakini haya majiko yamegawanywa kwenye mikoa yote. Lengo letu ni tutoe elimu, lakini kuendelea pia kumuunga mkono Mheshimiwa Rais ambaye ameanzisha ajenda hii pamoja na viongozi wengine wote ambao wanatoa elimu hii katika maeneo mbalimbali. Sisi tunatambua kwamba kazi yote kile ikianza inakuwa ni ngumu. Wananchi wanaona kwamba mbona ni mitungi michache, lakini tunasema haba na haba hujaza kibaba. Tumeambiwa mpaka 2034 tufikie 80%. Tunaanza na tutekeleza hii miradi kwa awamu, lakini sisi kama REA pia tumekwenda kwenye taasisi za umma, ambapo katika taasisi zile tumeanza na jeshi la magereza.
Jeshi la Kujenga Taifa pamoja na shule za sekondari zile ambazo ni kongwe, shule 52, lakini na chuo kimoja cha VETA. Mikataba yake hawa wote wamekwisha kusaini, wamekwisha kuomba hela za awali. Kwa hiyo tunaamini miezi miwili mitatu ijayo tutakuwa na mifumo ambayo imeshajengwa kwenye taasisi za umma. Kwenye taasisi za umma tumejenga mfumo wa mfano unaotumia gesi ya LPG. Mfumo huu uko mkoa wa Ruvuma katika shule mojawapo ambazo ni shule mpya za kisasa alizozijenga Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunaamini shule zote nchini zitapatiwa nishati safi. Ni maagizo ya Mheshimiwa Rais, lazima tutekeleze. Tutapatiwa mifumo ya nishati safi maeneo yote ambayo yanaisha zaidi ya watu 100 ni lazima kutumia nishati safi. Sisi tumekwisha kuanza kama REA, tunaendelea na tunaishukuru serikali kuendelea kuiamini na kutuletea fedha nyingi Wakala wa Nishati Vijijini kupitia Wizara ya Nishati kuhakikisha kwamba fedha hizo zinaenda kunufaisha wananchi. Lakini fedha zile bila mpango mzuri au maamuzi mazuri makubwa yanayofanywa na Bodi ya Nishati Vijijini, sisi hatuwezi kutekeleza. Wao kwa mujibu wa sheria ya REA wamepewa mamlaka ya kusimamia hela zote ambazo zinaanzia kwenye mfuko wa nishati vijijini. Kama tunavyofanya vizuri kwenye kusambaza umeme, tunaamini hata safari ya nishati ya kupikia tutafika, kwa sababu tunafanya kwa awamu na tunaamini tutafikia kila Tanzania kama ilivyo maono ya Mheshimiwa Rais. Kwa siku ya leo katika semina hii iliyofanyika hapa, tunategemea kugawa mitungi takriban 1600, na kama mnavyoona akina mama wamejitokeza kwa wingi. Hii imetufurahisha kwa sababu juzi nilikuwa kwenye wilaya ya Gairo ambapo kwa kweli mwamko ni mkubwa, watu wamejitokeza kwa wingi, na kilichowafanya wajitokeze ni bei ya ruzuku ambayo inatolewa na serikali. Mitungi hii inauzwa kwa 50%, 50% inalipa serikali. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho wananchi walikuwa wanakilalamikia kwamba nishati hizi wao wako tayari kuzitumia, lakini ni gharama kubwa. Serikali ikaona isifumbie macho, na ndiyo maana tunafanya kazi ya kutoa mitungi hii lakini kwa bei ya ruzuku. Na wananchi kwa kweli tunawashukuru, wamekuwa na mapokeo makubwa mpaka wanafanya tuanze kujifikiria namna ya kuongeza bajeti ukilinganisha na hii ambayo tulikuwa nayo katika mradi huu ambao tunaendelea nao sasa hivi. Miradi ya serikali inatekelezwa kwa awamu. Miradi ya kugawa majiko banifu, miradi ya kuwezesha taasisi za umma kutumia nishati safi, miradi ya nyumba moja moja kama hii kugawa mitungi ya gesi, yote inafanyika kwa awamu. Hizi ni awamu za kwanza, itakuja ya pili, ya tatu. Kwa hiyo wananchi wawe tayari. Hatutaki kumwacha mtu nyuma, ndio maana tunakuja na aina mbalimbali za nishati, nishati za umeme, nishati za kutumia gesi kidogo au kuni kidogo, mkaa kidogo, zote tutaenda nazo kulingana na upatikanaji wa fedha. Lakini lengo la Mheshimiwa Rais, lengo la serikali ya awamu ya sita ni kuhakikisha kwamba 80% ya Watanzania wote itakapogonga 2034 wao wanatumia nishati safi ya kupikia. Lengo la semina hii ya leo ilikuwa ni kutoa elimu. Kwa nini kwanza waachane kuni na mkaa. Lakini hapa tumeonyesha pia majiko ya aina mbalimbali. Tumeanza na jiko linalotumia kuni kidogo. Tumekuja nalo, tumeonyesha namna ya kulitumia. Tumeonyesha namna ya kutumia majiko yanayotumia umeme, nayo tumekuja nayo tumewaonyesha. Tumewaonyesha namna ya kutumia gesi ambayo ni LPG, namna ya kufunga, namna ya kufungua. Wanapokuwa wanapika nyumbani wanatakiwa wafanye nini kabla ya kuanza kuwasha gesi. Watoto wetu tuwafanyeje kule nyumbani kwenye gesi? Maandalizi yetu ya chakula yaweje? Aina gani za vyakula tunapika, tunaviandaje? Kwa hiyo hiyo elimu yote wamepewa, na pia kufunga na kufungua ule mtungi, kwa sababu ukiisha lazima aondoe kile kichomeo, aende akanunue mtungi mwingine na aje, na wakati wa kufunga sasa atafunga mwenyewe, au anaweza akamuomba yule aliyemuuzia akamfungia. Lakini elimu tumewapa wananchi na wameelewa na wamehamasika. Binafsi nimeona kwamba wana nyuso za furaha na wameshukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuleta huu utaratibu wa wao kuwasaidia kuacha nishati ambazo ni chafu na kutumia nishati ambazo ni safi. Kwenye huu mradi ambao unaenda kunufaisha wananchi, huu mradi ni unaenda kwa wananchi moja kwa moja. Bajeti ya mradi mzima ambao utaenda mikoa yote 26 ni shilingi bilioni 8.6. Kwa hiyo kwenye awamu zinazofuata tutaongeza bajeti kwa sababu tumeona mapokeo ni makubwa na viongozi wa serikali wanaona jinsi gani watu kwa kweli wanasubiri kutumia hizo nishati safi, hivi ziwe za umeme, ziwe za majiko, au kwa maana kutumia mkaa mbadala, ziwe za kuni chache, ziwe za umeme, wananchi wamehamasika. Kwa hiyo sisi juhudi zetu kama serikali ni kuhakikisha kwamba tunafanya chini juu ya kupata fedha za kutosha ili wananchi wote waweze kutumia nishati ambazo ni safi na salama kwa afya zao.
Hii bilioni 8.6 ni kwa ajili ya mradi mmoja tu wa kusambaza mitungi ya gesi ya LPG. Lakini kwenye mradi wa kusambaza majiko banifu tunazo bilioni 15. Lakini pia kwenye mradi wa taasisi za umma mpaka sasa hivi tumeishapewa zaidi ya bilioni 40. Kwa hiyo kila aina ya teknolojia ina bajeti yake. Wanaume sio kwamba wana shughuli za kukata mikaa tu. Wanaume ndo wenye familia, yani ndo baba mwenye familia. Kwa hiyo tumesema kwamba tunawaomba wanaume wote, baba zangu, wapo mababu zangu kule, vijana wenzangu wa kiume waunge mkono wakina mama, kwa sababu wale wakihamasika hawataona tena kwa nini mke wake akachukue kuni masaa matatu. Kwa nini? Akimsaidia kupata kuni, yule mama ataanzisha shughuli za biashara na atachangia uchumi wa familia. Kwa hiyo akina baba pia kuna fursa, kwa sababu kwenye hii miradi ya nishati ya kupikia kuna fursa za kutengeneza mkaa mbadala. Kuna hizi fursa wametangaza hapa ya kuwa mawakala wa kusambaza gesi. Kuna fursa za kuwasaidia kusambaza hata mkaa banifu, majiko. Kwa hiyo makampuni yanapokuja hapa mbalimbali kutafuta mawakala, akina baba, akina mama tujitokeze kwa wingi ili tuweze kupata fursa ambazo zitakutuletea uchumi kwenye familia zetu.
Mimi kwa jina naitwa Titi Paulo Luganga, mkaaji wa Butinzya, ni mkaaji wa wilaya ya Bukombe, mkoa wa Geita, kata Butinzya, tarafa Ushirombo.
Zoezi la
Ni katibu wa UWT kata Butinzya.
Okay. Moja kwa moja tukiangazia hasa kundi hili la wanawake ambao leo wamepewa elimu juu ya nishati safi ya kupikia na wamepewa mitungi yao ya gesi. Zoezi hili zima hasa unalitafasiri vipi?
Hili zoezi zima ninaona kwa kweli wakina mama wamepunguziwa usumbufu wa kuweza kupikia namna ya kuni. Awamu hii ya sita wameweza kuwezeshwa wakina mama, wamefurahia tulipowafikishia hii habari kwenye kata zetu. Wakina mama waliitikia na kufurahia kwamba usumbufu ule tulikuwa nao wa kuni, sasa hivi mheshimiwa ameweza kutufikiria. Tunashukuru na tutaenda kuchukua na labda tutapunguziwa hata angalau ahueni kidogo, tuwe na nafuu kwa watoto wetu wakati wa shule wakitoka kule shuleni. Nilikuwa nimetoka shambani nimechoka, ili nije nipikie mtoto, kuhangaika na vikuni moshi nini, lakini nikifika tu nachemsha haraka haraka, hata uji mtoto anakula. Wakina mama hapo wamepata ahueni.
Okay. Na labda moja kwa moja kwako wewe, unadhani kina mama wote watafikiwa katika nishati hii mbadala?
Wengine bado yani wamebakia hawajamalizika wote, maana ni wengi. Ninavyoona hawakuisha.
Wewe
Asilimia kubwa wamekuja.
uko UWT hasa, wito wako kwa serikali ni upi katika kuwafikia sasa ambao hawajapata?
Ambao hawajapata kuna uwezo wa kwenda kuwahamasisha tu na wenyewe tunawaandika majina kama sasa hivi leo tumewaleta na wamama wajane wapo hapa.
Sawa, wito wako kwa wanawake wote juu ya kutumia nishati hii safi ya kupikia?
Wito wangu mimi mwenyewe
Kwa wanawake sasa, ili watumie nishati safi ya
kwa wanawake
Tuondoke kwenye kuni sasa tuingie kwenye
kupikia na mkaa.
kwenye nani, kwenye gesi
gesi.
Yes, wito wako ni upi kwao?
kwao, mimi niliwaambia kwamba wakina mama tubadilike.
Yes.
Kwa leo hii awamu hii ya sita tumeweza kuletewa kitu cha kuweza kubadilika ili tutoke kwenye usumbufu ule tulikuwa nao zamani.
Asante sana.
Huyu anayekuja unamuuliza hii ni mara yako. Mama, unaitwa nani kwanza?
Eliza.
Unaitwa Eliza. Unatokea wapi?
Buntubili.
Okay. Katika maisha yako ulishawahi kutumia gesi? Na vipi, umeshafundishwa jinsi gani ya kutumia?
Hamuna we.
Bado. Aha. Na nyumbani kwako labda una kijana, kuna mtoto ambaye unategemea atakwenda kukufundisha jinsi gani ya kuweza kuitumia?
Kuna watoto, kuna watoto na mume wangu.
Na unaliona vipi hili zoezi? Ni zoezi zuri, litakwenda kukupa manufaa gani?
Ya kuacha kukusanya kuni.
Funguka zaidi, elezea vizuri.
Kuacha kusanya kuni, nitakuwa natumia hili hili.
Ni miaka mingapi umekuwa unatumia kuni na?
Mimi nimezaliwa 1955. Bado niko hivi natumia kuni. Natumia kuni niko hivi. Unatuma nenda kasanya kuni mnaleta. Unatuma nenda kasanya kuni unaleta. Nimezaliwa Runzewe Kabuhima.
Kwa hiyo katika miaka yako yote hujawahi kutumia kabisa gesi?
Hamuna. Ni lazima majiko ya mkaa.
Kwa hiyo safari hii unaona kabisa unakwenda kufanya mabadiliko kutoka katika nyumba yako. Unawaambia vipi wakina mama wengine na wakina bibi wengine ambao sasa wanakufuatilia?
Wananifuatilia. Watanifuatiliaje?
Asante sana.
Bibi.